Habari kwenye ofisi za Salamanda Tower, ofisi za Young Africans ambapo tunapatikana sasa hivi. Tumewaita hapa kwenye hafla hii fupi ambayo imehusisha uongozi wa Young Africans na uongozi wa kituo cha Moro Kids, miongoni mwa vituo bora kabisa vya football hapa Tanzania. Sifa yao, idadi ya wachezaji ambao wamezalishwa kutoka pale Moro Kids, walivyofanikiwa, kila mtu anafahamu. Hatutaki kupotezea muda wenu mwingi hapa kuwaelezea sifa na ubora wa kituo cha Moro Kids. Tuko hapa kuwaeleza kwa nini Moro Kids yuko hapa na Young Africans siku ya leo. Hivi karibuni nafikiri mliona kwenye hafla ambayo iliandaliwa na wenzetu wa Moro Kids kule Morogoro, walienda kutangaza pale rasmi kwamba klabu ya Young Africans imeingia makubaliano ya kushirikiana na kituo cha Moro Kids. Ni makubaliano ya aina gani ambayo tumeingia pale, na sisi kama klabu ya Young Africans ni kitu gani tumekitarget kwenye makubaliano haya? Yako mambo makubwa matatu ambayo kama uongozi wa Young Africans tumeona ni muhimu sana kwetu sisi kwa wakati huu kushirikiana na kituo cha Moro Kids kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania. Namba moja, kituo chetu cha Moro Kids ni kituo ambacho kinafanya kazi na jamii kwa karibu. Taasisi ya Young Africans ilivyo sasa hivi na jamii ya chini huku, ni ngumu kwa mtu wa kawaida wa chini huku kuifikia Yanga kutimiza ndoto zake, lakini Moro Kids wako hapa chini kabisa kwenye mizizi, wako nao hawa wachezaji. Kwa sisi Young Africans kusaini makubaliano haya au kuingia mahusiano haya na Moro Kids, maana yake pia tumeitoa klabu yetu kuileta chini kabisa kwa jamii, kuileta klabu yetu karibu zaidi na huku ambako ndoto za vijana wengi ambao wanataka kucheza football zinaanzia. Namba mbili, ni safari ndefu sana wa kijana wa Kitanzania ambaye anaanza kucheza mpira sasa hivi kufika kwenye top level ya football. Ukiwa unafuatilia vizuri mpira wetu, kijana anaitwa kijana kwenye level ya senior anakuja na miaka 27, 28 ndio anafika kwenye timu kubwa. Maana yake safari ndefu kwelikweli kutokea chini kuja kufika timu kubwa. Sasa kwa maendeleo ya mpira wa miguu tunahitaji product hapa hapa chini ambayo iko vizuri, ikishatengenezwa ije itumike. Ikitumika maana yake inapata platform ya kuonekana. Ikishaonekana tunafanya biashara. Hii player anakuwa na kituo pia kinaendelea. Kwa hiyo namba mbili, tumeleta pia ukaribu, tumeifupisha safari ya kijana wa Kitanzania ambaye ndoto zake ni kucheza klabu kubwa. Safari hii akienda Moro Kids anajua Young Africans wapo hapa, na akiwepo hapa, maana yake kwa uwepo wa Yanga kituo hichi kitakuwa na training facility nzuri. Tutatoa elimu na tutaongeza pia uwezo, capacity ya watu wanaofundisha pale. Maana yake safari ya huyu mchezaji kukamilika kuja kwenye professional level, kucheza ligi ya kulipwa itakuwa fupi. Sasa utapata mchezaji miaka 18, 16, 17 hapa ameshaandaliwa vizuri kwenye kituo, alafu Young Africans tunakuja tunamtumia huku juu. Kwa hiyo tayari tumeifupisha safari ya kijana wa Kitanzania ambaye angetamani kucheza timu kubwa, lakini ilikuwa akilitazama hili jambo karibu hawezi kuliona. Leo hii Young Africans ipo karibu na Moro Kids, utakuwa kwenye kituo hichi na safari yako itakuja kwenye level kubwa ya mpira kwenye umri sahihi. Namba tatu ni kuchangia pia maendeleo ya mpira wa miguu kwenye nchi yetu. Process yote hiyo ya kuandaa wachezaji kuja kuwatumia kwenye professional level huku, kuwatafutia masoko waende mbele zaidi, yote hiyo kiini chake ni kusaidia pia maendeleo ya mpira wa miguu ya nchi yetu. Tutakuwa tumesaidia kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia tumesaidia mpira wa nchi yetu kuanza kutoa wachezaji ambao wamepigwa vizuri kutoka chini na wamecheza kwenye level kubwa ya mpira kwenye umri sahihi. Bila shaka yote hawa wachezaji watakuja kuwa na faida kubwa na nchi yetu kwenye miaka inayofuatia inshallah. Kwa hiyo leo hii uongozi wa Young Africans ukiwakilishwa na mtendaji wetu mkuu Mr. Andre Mtine utakwenda kusaini rasmi sasa makubaliano yetu haya na kituo cha Moro Kids. Na tukisaini leo hii, mtendaji mkuu hapa Andre Mtine atawaelezea kimsingi mambo gani ambayo Young Africans tutayafanya kwenye kituo. Baada ya hapo, kiongozi pia kutoka Moro Kids na yeye atatueleza wamelipokeaje hili na wamejiandaje kwenda kusaidia Maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania kuanzia kwenye level ya vijana. Kwa kuanzia tumeamua tuanze zoezi la kusaini kabisa haya makubaliano kabla hatujamsikia mtendaji mkuu wa Young Africans akizungumza. Sio ametuongoza kwenye zoezi la kusaini. Kisha nyuma kidogo. Leo ndio rasmi tunasaini makubaliano ya kushirikiana na kituo cha Moro Kids. Kituo kweli hichi Kenge. Kenge, unajua idadi ya wachezaji ambao wametoka Moro Kids?
Najua kina Manula, Shomari.
Ya nini uanzie huko shehe?
Si miongoni mwa vijana ambao wametoka pale.
Kwa miongoni umeanzia huko. Kwa nini miongoni uanzie huko?
Wapi?
Kibwana,
Mshangaa. Umeshindwa kupiga Kibwana Shomari,
Kibwana,
Diki Jobu,
Dickson Job.
Dickson Job, Kibwana Shomari, Msheri.
Nizime data, nizime data.
Kibabage,
Au ngoja nizime data.
Mzamiru.
Zawadi,
Hiyo hatujaipata.
Au kieleweke Mzamiru.
Hiyo isiende hiyo. Klabu ya Young Africans jamani inajivunia leo hii kituo cha Moro Kids. Wachezaji takriban 4 mpaka 5 wapo kwenye timu yetu na wanacheza kikosi cha kwanza kutoka Moro Kids.
Watano,
Matunda hayo kina Dickson Job. Jana mmemwona Clement Dickson Kibabage, matunda hayo ya Moro Kids. Kina Msheri, kina Dickson Job, Zawadi Mauya, top player kweli kweli hao.
Zawadi Mauya, Watano.
So we are ready. You are ready? Sasa basi kwa fursa hii tu naomba tusimame tupige picha kidogo. Shike. Chacha tungempa gazeti asingesoma. Tungeamua jana gazeti soma asingesoma. Watu hawaji, wewe timu ina Mudathi ina Aucho. Huku tena hamna anayefika huko. Kwa Gift ndio issue rotation. Yupo na anapata nafasi yake. Kama ambavyo Kibwana pia anapata nafasi yake, amuulize. Maka tuna wachezaji wengi. Kibwana pia hujamuona, anapata nafasi yake. Umesemaje wewe? Nkane si alikuwa achezi, jana simemwona Nkane. Kaingia pale na yeye kaonyesha pale kwamba mimi nimo, msinisahau. Kwa kila mtu anapata nafasi yake na ataonyesha. Sisi hatukukusanya wachezaji kukamilisha idadi. Tulichukua top players sehemu moja. Maana yake akiumia huyu anacheza huyu. Akiumia huyu anacheza huyu. Hiyo ndio level ya Yanga. Jana tumeanza mechi pale, Max Nzengeli yuko mbao. Na hamna mtu alirealize mpaka anainuliwa saba. Hey, kwa Max hayupo, watu wanashtuka. Tulianza mechi bila Max jana. Maana mlikalili Yanga ni Max. Yanga sio kikosi cha Kauka Nkuvai. Shavuka level za Kauka Nkuvai. Ukikaa tu tabiri kikosi cha Yanga, wewe unakaa hivi. Kuna timu ziko hivyo, mjafuatilia hivi. Yaani ukiambiwa taja lineup ya hiyo timu wewe upate shida. Huyu cheza mstari kati ni moja, mbili huyu, tatu huyu. Yaani unaijua timu yao. Lakini Yanga ishavuka level za Kauka Nkuvae. Sasa hivi kila mtu tukikwambia taja kikosi cha Yanga huwezi kutaja. Kila mtu unaondokea mtaka kucheza. Kwa ni issue rotation tu. Tuna rotate na mafanikio yanapatikana. Na hii ndiyo inashindilia tulivyowaambia, kama mtu anataka kuibomoa Yanga, waambieni na hao matajiri wenu hao. Kama kuna tajiri lengo lake ni kuibomoa Yanga, aje amsajili Engineer Hersi. Si mmeanza kushirikiana na Waarabu siku hizi? Waarabu kuna yao yao, mnaanza kupiga simu. Mmechukua mahela lakini bado tunaona Bado wameinuka tena hawa watu. Sasa kawaambieni hao Waarabu, Yanga ni waje wamsajili injinia. Akibaki injinia, kinatoka chuma kinaingia chuma, tatoka chuma kinaingia chuma. Na tuliwaambia wanachama hatuachi hela, kwa sababu tuna watu ambao wanajua kufanya scouting nzuri. Tengeneza mtu kaja na bilioni zake pale 2-3, chukua mtu leta chuma kinakaa pale. Hiyo ndio Yanga hiyo. Swala la tatu.
Mimi narudi pale pale kwenye malalamiko ya tiketi.
Eh?
Ile siku ya mechi wakati na ripoti matukio pale getini, kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanaingia pale na kadi zao, kadi zinasoma, lakini wanaambiwa ndani uwanja umejaa. Sasa ikawa